Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji wazuri. Kama kawaida basi fahamu kwa sasa tunaona dirisha la usajili limeweza kufunguliwa, ambapo tunaona baadhi ya timu tayari wameshaweza kusajili majembe na majembe hayo yameweza kutangazwa rasmi katika timu fulani fulani hapa nchini Tanzania. Tukienda kuongelea mfano timu ya soka Yanga mpaka sasa hivi tunaona imeshaweza kutambulisha wachezaji wanne. Azam kwa upande wao wameweza kutambulisha wachezaji kama wanne hivi, na fahamu kwamba siku ya leo tunaenda kuambia timu ya soka ya Simba imemsajili nani. Fahamu kwamba kuna striker aliyekuwa akicheza katika klabu ya KMC, yani tukienda kuongelea ile timu ya Kinondoni Manispaa. Hapa tukienda kumwongelea striker anayefahamika kwa jina la Charles Ilanfya. Charles Ilanfya amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba yenye maskani kule Bunju, ambapo Charles ni moja kati ya washambuliaji kwa muda wote kuanzia sasa hivi watambulishwa rasmi kama mchezaji wa timu ya soka ya Simba, ambapo fahamu timu ya soka ya Simba kwa sasa safu ya ushambuliaji inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, lakini kwa upande mwingine wachezaji hao umri umekwenda, yani miaka ni mingi sana kwa wachezaji hao. Kwa hiyo unamwambiwa Charles ama Charles Ilanfya ni moja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Fahamu timu hiyo ni moja kati ya timu ambayo kwa sasa inajipanga katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, yani kombe lile la mabingwa barani Afrika, ambapo timu hiyo imeweza kufuzu baada ya kuchukua vikombe cha ligi kuu nchini Tanzania, pia kikombe kile cha shirikisho, ambapo tunaona Charles Ilanfya basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Unaambiwa miamba wa wekundu wa Msimbazi wamechukua hatua hiyo baada ya dili la mchezaji anayofahamika kwa jina la Walter Bwalya kushindikana, ambapo unavyoambiwa kuna tetesi kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Walter Bwalya amegoma kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba na ameamua kubaki kucheza soka la kule Misri. Kwa hiyo mbadala wa Walter Bwalya ambaye Simba walikuwa wameweka target basi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Charles ambaye ametokea katika klabu ya KMC. Ukiachana hiyo basi tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Mohamed Dewji ameweza kuthibitisha na kusema kwamba klabu ya soka Simba kwa sasa haitofanya usajili mkubwa sana kwa sababu ni moja kati ya klabu ambayo kuna tetesi kwamba kwa sasa ilifanya vizuri na kikosi kile, kwa hiyo hamna haja ya kubadilisha mchezaji yoyote. Na tumeona klabu ya soka Simba kupitia wasemaji wakisema kwamba Simba kwa sasa hamna mchezaji yoyote pale atakayeachwa, bali ni wachezaji wachache tu watakaoachwa, na kuna tetesi kwamba tayari mchezaji anafahamika kwa jina la Haruna Shamte pamoja na Tyrone Santos wameweza kuachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kuletea habari nzuri ama habari ya moto ambayo ni mshambuliaji kutoka katika klabu ya KMC unavyoambiwa tayari ameshaweza kumwaga wino na atatambulishwa siku za karibuni. Na Simba tumeona wapo kimya sana japokuwa usajili umefunguliwa. Kwa hiyo Charles Ilanfya ni mmoja kati ya wachezaji ambao watatambulishwa siku za karibuni kama mchezaji rasmi wa klabu ya soka ya Simba. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako. Je, kama klabu ya soka Simba inatakiwa isajili wachezaji wa aina gani? Tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe, usahau kutano notification kwa ajili ya kupata yale matukio exclusive na yote tutakuletea hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Alamsik.